Kumkataa Chama?
Hamna mtu wa kumkataa.
Hakuna kumkataa. Jean Baleke nani atamkataa? Wote wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo na wao wenyewe wameonyesha utayari wa kujiunga na Yanga. Kwa sababu gani? Sasa hivi huku kuna minyama minyama kula, bora ule wali dagaa kwenye amani kuliko ugali nyama kwenye mashaka mashaka. Kwa hiyo sasa hivi Simba hakuna mchezaji yoyote anayetamani kubaki. Yoyote. Yoyote. Kwa hiyo wenyewe wachezaji ndio wanaitaka Yanga. Wenyewe.
Tumekutana na shabiki wa Yanga Kibeshe kuongelea swala wao kuingia katika kombe la Kagame Cup ambalo kuna mbabe wao yupo mule. Walilazimisha sare hapa nyumbani. Sasa sijui itakuwaje wakienda kukutana tena katika kombe hili la Kagame. Watakubali unyonge au wataendelea tu kuendeleza ubabe wao ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini kumuonyesha kwamba Al Hilal kipindi kile nilikuwa siko vizuri, sasa hivi niko vizuri. Kibeshe, mambo vipi?
Ema fresh, vipi baba?
Poa.
Kama kawaida.
Full kabisa.
Ah, full mzuka.
Vipi, ulipokeaje taarifa ambayo kusikia Yanga wamekubali kushiriki kombe la Kagame?
Kwanza ni habari njema kwetu sisi kama Yanga na hii michuano inaonyesha kiasi gani kwamba timu kubwa itajulikana ni ipi na timu ndogo itajulikana ni ipi. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi wachezaji wengi wameenda kupumzika au wamepewa likizo kutokana na ligi imesimama au ligi imeenda mwisho. Kwa wachezaji wengi wameenda timu zao za taifa, wengine wameanza tu kupumzika namna gani vipi, unajua. Lakini kwa sasa hii michuano hivi karibuni inaanza na Yanga tumo ndani, watani zetu wamo ndani. Umeelewa? Kwa hiyo hapa sasa tutasilisha kwamba je, timu gani timu kubwa, timu gani timu wababe, na kama ulivyosema ndugu mwandishi kwamba Al Hilal tutanyosha tena. Yeah.
Maana TP Mazembe imetuzilishia mnamweza, lakini sasa hivi kabadilika, si mmemuona?
Kubadilika sio, hajabadilika kivile, lakini naweza kusema kwamba TP Mazembe na Yanga sasa hivi Yanga sisi tupo vizuri zaidi kuliko TP Mazembe. Na mwisho wa siku na tutakutana, tutakapokutana tu kwamba itaonyesha kwamba ipi timu kubwa au nani yupo vizuri, nani hayupo vizuri.
Kwenye mashindano haya ya kanda mara nyingi timu kubwa zinakuwa zinachezesha kikosi cha pili, wanashinda kuyaheshimu kanda yao kwa kuweka wachezaji wao wazuri au wachezaji wale ambao tegemezi kuwaonyesha kwamba mashindano haya wanayajali na kuyathamini. Kwa nini vilabu vikubwa sana wanashindwa kuyathamini haya mashindano?
Ndio maana nikasema hapo awali kwamba kwa sasa hivi ligi inaposimama wachezaji wengi sana wanaenda kupumzika na familia zao na kama unavyojua nao binadamu. Umeelewa? Kwa hiyo inapoibuka mashindano mengine wakati wachezaji wengi kwanza wengine wameita timu za taifa na wengine wapo wamepewa likizo ile ya kupumzika bana, sasa hivi kwanza nendeni kwanza na nyinyi kidogo mkaenjoy, yani mkawe karibu sana familia zenu au mkaendelea majukumu yenu mengine. Kwa hiyo kuwaita tena bana njooni kimeumana huko na kwa kidogo ni mtihani. Wataitikia wachache, lakini walio wengi hawatakuja kuitikia kwa ule mwito, kwa maana kwa mashindano yenyewe jinsi yalivyo kwamba unaangalia kwamba je, kuna maslahi gani kwa sisi wachezaji binafsi na kwa lazima kuna mchezaji hatakataa, lakini ataleta sababu zile ambazo ni za msingi, na ikumbuke kwamba karibuni tena kuna pre-season, timu nyingi zitaenda pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo kwa haraka haraka uweze ukapata wale wachezaji wote ambao ni tegemezi kwenye timu, wachezaji wengine wakubwa kama kina Aucho, kina Aziz Ki, washaenda kwa maisha sasa hivi umwite tena kwa ni mtihani. Yeah.
Katika misimu mitatu ambayo Yanga amechukua makombe haya, msimu huu umekuwa mzuri zaidi kwa sababu umealikwa sehemu nyingi sana. Sasa watu wanajiuliza utajigawa vipi kufika katika sehemu zote. Kuna sehemu ya kufungua uwanja, kuna sehemu masuala ya amani, kupata uhuru, na hayo mashindano Kagame, pia una pre-season kwa wachezaji hawa hao, maana dirisha lijafunguliwa bado la usajili. Unatumia wachezaji wale wale ambao kulomaliza nao msimu huu ndio unaenda nao katika mambo haya ya kushiriki. Kenya hapo majirani, kuna wengine huko umealikwa kama sikosei South Africa na Mamelodi, lakini pia Kaizer Chiefs pia wamekualika.
Ratiba hii imekaaje kwa upande wenu, na mmetangaza kabisa na rais mwenyewe amethibitisha kuhusu ratiba hizo zinazoendelea dhidi ya timu ya Young Africa?
Na ndio maana narudia tena kusema kwamba mashindano kama haya jinsi yalivyo na ratiba ilivyo bana, sasa hapo ndio itaonyesha au itasahilisha kwamba ipi timu ambayo ina kikosi kipana ndio kwenye mambo kama haya itajigawa vipi. Mimi naamini michuano hii Yanga tutacheza kule South, tutaenda kushiriki, tutaenda kuitikia wito kama wageni waalikwa, kama tumeitwa Kenya tutaenda kushiriki. Sasa utaangalia na ratiba kwamba hii mechi hizi zinapangwa vipi, hii itakuwa lini, tarehe ngapi, na kuwaje, wiki gani, lakini naamini kwa sisi Yanga hamna kitashindikana, tofauti na kwa wenzetu. Ingekuwa mambo kama haya kwa upande wa pili kule, tungesema ni mtihani sana mkubwa kwao, changamoto sana, lakini kwa sisi kama sisi tutacheza mechi zote na tutafika sehemu zote na kwa muda mwafaka na tutaonyesha kwamba kiasi gani kwamba Yanga ya msimu hii mitatu mpaka huu tunaenda wanne, basi hakuna wa kutukamata katika East Africa ya.
ingekuwa changamoto Kibeshe, tuje katika upande wa usajili, mnachotaka kuwafanyia wenzenu sijui ni ukatili, sijui ni roho mbaya, au sijui ni jeuri ya fedha. Mnawachukua watu wote muhimu wa pale. Tumesikia bwana kuhusu Clatous Chota Chama, lakini kuhusu Jean Baleke ambaye ametoa juzi kati tu kufanya mazungumzo kufika ndani ya klabu hiyo ya Yanga Africa, na wakikubaliana mtamwona anatambulishwa. Lakini kuhusu Chama yeye mwenyewe amekwambia bado wapo kwenye maongezi na ile hela alotaja Simba kufika katika klabu ya Yanga, wamesema kwamba wao watatoa tena kidogo, wataongeza tena na bonasi. Hii inakuwaje hii eti kuhusu Clatous Chota Chama pamoja na Jean Baleke?
Jambo la kwanza nikuweke sawa kwamba sisi sio kwamba makatili au sio kwamba sisi tunaleta unyanyasaji. Hapana. Kwa sasa hivi hata wewe ndugu mwandishi leo upo wa chaneli hii, lakini ikitokea ukapata sehemu nyingine kwamba kuna maslahi mapana zaidi ya hapo kwa ajili yako, lazima utaenda. Kwa sasa hivi kitu ambacho kipo katika vilabu hivi viwili Simba na Yanga, Yanga sisi tupo vizuri kwa kila kitu, lakini wenzetu wanapitia wakati mgumu sana. Kupitia wakati mgumu kwao inapelekea mpaka wachezaji wanakata tamaa. Wachezaji kibao wanadai stahiki zao, tunasikia. Na sasa hivi kuna mgogoro mkubwa sana unaendelea hivi. Unaambia bora ule wali dagaa kwenye amani kuliko ugali nyama kwenye mashaka mashaka. Kwa hiyo sasa hivi Simba hakuna mchezaji yoyote anayetamani kubaki, yoyote yoyote. Kwa hiyo wenyewe wachezaji ndio wanaitaka Yanga, wenyewe wachezaji wanahitaji kuondoka waende timu nyingine. Kwa hiyo sisi kama ukiangalia Chama ni bado ni mchezaji mzuri, nani atamkataa Chama?
Hamna mtu wa kumkataa.
Hakuna kumkataa. Jean Baleke nani atamkataa? Wote wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo na wao wenyewe wameonyesha utayari wa kujiunga na Yanga. Kwa sababu gani? Sasa hivi huku kuna minyama minyama, kule kwao kuna dagaa. Yaani kuna dhiki kubwa. Kwa sababu ndani ya timu tu wenyewe, yani sintofahamu viongozi ni kubwa sana. Kesho anaibuka anasema hichi, kesho anaibuka hichi. Yaani sasa hivi wote kambale, sio bosi, sio mameneja, sio wafanyakazi wa kawaida, sio yaani kila mtu sasa hivi mpaka yani walio waajiri au si wale nani benchi la ufundi, kuna nimsikia kocha mmoja makipa naye kaongea mbovu. Kwa kila mtu kwa anaongea cha kwake. Sasa mchezaji yani kwa kama mchezaji mkubwa kweli unahitaji ujipambanue, yani upambane ili uonekane na timu sasa hivi ni mbaya zaidi imeangukia shirikisho na watu wataka klabu bingwa yani sasa uone kama kuna zahama. Kwa hiyo sasa, ndugu mwandishi, sisi sio makatili, bali kule kwa sasa hivi kuna bundi analia, kwa hiyo hakuna namna tena, na sio hao tu, yeyote ambaye tutamhitaji na mwingine na mwingine na mwingine.
Hadi Kennedy Juma anaikataa Simba.
Nakwambiaje, yani wale watakaobaki kule watakaobaki labda wale ambao kama level zile za kina John Bocco na wengine wengine, lakini wachezaji wengine sasa waliotoka nje ya Tanzania sidhani kama kuna mchezaji ambaye anatamani kubaki Simba.
Kwa jina la Simba na ukubwa wa miaka iliyopita kidogo ambayo alikuwa anafanya vizuri, anaenda kushiriki katika mashindano makubwa kama haya ya kanda ya East Africa, CECAFA au kombe la Kagame maarufu.